Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta tatu mkutano vya zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Fantana, vile vile mwanadada Zari the Boss Lady. Juma Lokole bana ameweza kufurahia kweli kweli baada ya mwanadada Fantana siku ya jana kuwa amemjibu tena Zari the Boss Lady kwa kumwambia kwamba Zari mwenyewe kipindi kile akiwa na miaka 25 alikuwa na kitu gani, kwa sababu yeye siku zote mwili wake kwanza karibia wote ni mwili ambao ni fake. Yani vitu vyake vyote ambavyo viko kwa Zari kwenye mwili wake ambavyo vinaonekana kama ni pua, kama ni mwili, kama ni shape, kama ni nini, vyote amefanya surgery. Na Zari the Boss Lady amefanya vitu kama hivyo ili aweze kufanania na mwanadada Fantana. Kwa hiyo Fantana ndo role model wa Zari the Boss Lady kwenye swala la body. Kwa hiyo mwili wa Fantana ndo mwili ambao Zari the Boss Lady huwa anatamani awe nao. Kwa hiyo ndo maana Fantana anasema kwamba amefanya surgery kwa ajili ya kuweza kuweka mambo safi safi. Kwa hiyo watu wanakuambia kwamba Juma Lokole bana anaonekana kabisa naye pia ni mtu ambaye anafurahia jinsi Zari ambavyo anadhalilishwa. Timu Zari wanalalamika na kusema kwamba Zari the Boss Lady inabidi hii familia ai cancel yote, si Diamond tu, lakini kama akisha canceliwa Diamond, maana yake hadi pia kina Juma Lokole hawana nafasi tena ya kwenda kule kwa Zari, si Mama Dangote, si kina Esma, wote watakuwa wamebe cancelled. Kwa hiyo maana yake hawatakuwa na nafasi tena ya kuweza kwenda kule, kwa sababu ambaye anafanya au anawapa kichwa kuweza kwenda kwa Zari si mwingine ila ni mwanadada ila si mwingine ila ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zari the Boss Lady kama ameamua kwa cancel, kwa hiyo wote hatutaona kule kwa Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole kuonekana akifurahia kwelikweli kwamba Zari the Boss Lady amejibiwa na Fantana, ndio kitu pekee ambacho watu wengi wanasema kama Juma Lokole inaonekana kabisa huwa ni mnafiki wa kwanza, anapenda Zari aweze kudhalilishwa, anapenda pia wanawake wa Diamond Platnumz waweze, yaani Diamond ni kama vile hajawahi kupata mwanamke ambaye ni sahihi, watu wake wote wakamkubali. Kwa sababu Zari ni mtu ambaye walikuwa wanamsifia, anajua kupika, ni mwanamke ambaye anajua malezi, anajua kufanya nini, lakini baada ya kutokea Fantana tu hapa akijibizana na Zari the Boss Lady kwenye mitandao ya kijamii, anamjibu Zari anaandika hiki, afu huyu hapa anajibu kile. Kina Juma Lokole wanaonekana ni watu ambao wanashadadia kweli kweli. Sasa hicho kitu timu Zari wanasema kwamba ni bora Zari afanye maamuzi mazito kama ambavyo alikuwa amefanya kipindi cha nyuma, hata wale watoto Diamond asiweze kuwaona. Licha kuwa Zari the Boss Lady aliweza kusifia kwamba kwenye upande wa malezi watoto nini kutimiza wajibu wake, Diamond anapewa big up na Zari, lakini sasa kwa nini anakaa anamzungumzia kwenye mambo yake ya kipuuzi? Ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady anachukia na hapendi kabisa kuzungumziwa, hapendi kuzungumziwa kwenye mambo yake. Yaani Diamond kama anafanya vitu vyake basi afanye pasipo kumzungumzia. Juma Lokole baada ya kuwa amepata taarifa kwamba amejibiwa na mwanadada Fantana pia amemjibu kwa shomo kama vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuandika makala ndefu akimrushia maneno Diamond kuweza kuonekana yupo na huyu mwanamke ambaye ni Fantana. Fantana pia akabidi ajibu kwa shomo vile vile ambavyo kama alivyoandika yeye mara kwanza. Fantana pia akamjibu kwa kejeli na dharau za kutosha. Juma Lokole akasema kwamba kumekucha kama yalikupita sasa jamani, mambo ni moto. Wasema to be honest speaking, Zari huwa anajiona yeye ni bora kuliko wengine. Anajionaga ni mwanamke ambaye ana akili, anajionaga ni mwanamke mtafutaji, anajionaga ni mwanamke mwenye akili sana na mwenye pesa. Kiukweli mimi naungana huyu mwanamke Fantana. Zari anaonaga sisi watu wa East Africa ni wapuuzi, hatujui kutafuta hela, lakini yeye mwenyewe hana chochote, hela zenyewe ni za urithi. Angekuwa ni mtafutaji angepambana kwa nguvu zake from zero, from scratch akapata kitu ambacho anajivunia kwa sasa, lakini mali za urithi kutoka kwa mume wake, atupunguzie kelele. Sasa mimi mpaka nimemfollow na nitakuwa shabiki yake. Finally someone put her in place, sababu Zari anajionaga ni mwanamke ambaye ana pesa mno. Jamani, anabwaga mno, anatudharau sisi wa Tanzania, amepata kiboko yake. Nasema shida huwa mnamwanzaga na siku zote mtu akimaliza ndio onekana ni mbaya. Ushaona Zari anabwatuka tu bila sababu. Mkimchokoza actually she is better, yuko vizuri sana. Lakini Zari mkimchokoza lazima aje awalipue. Wasema yani nafurahi kupata mechi yake, match yake. Yani huyu dada anamjua Zari akiundani zaidi na alikuwa amejipanga kumshambulia Zari kweli kweli, na ndio maana kila anachokifanya huyu dada anaonekana ni mshindi. Zari kashapoteana kabisa kwa huyu dada, Hamfikii kwa chochote. Kwamba Zari hatimaye kapata kiboko yake, maana wabongo wengi alikuwa Zari kama vile walikuwa kama vile anawaonea wengi, walikuwa wanapelea kwa Zari, wengi walikuwa wanapelekeshwa na Zari. Sasa amepatikana Fantana, kiukweli wamepoteana kweli kweli. Wasema exact kabisa, Fantana kamchamba kizungu sana, kampa na listi ya mabilionea wa Grani, hayuko kwenye listi yoyote, Zari hayumo. Wasa kwamba yani nimetoka kuangalia tena zile episode 2 za mwisho aisee, kuna kile kichambo Fantana amempa Zari kuwa kamzalia na kumzalia kote watoto wawili, she couldn't keep him Zari. Wale alikuwa kama anataka kulia na alivyomwambia anavaa fake design, yani niliona amepanic baraa. Zari kwa kweli kwa huyu mtoto ameyakanyaga. Wasema ila Diamond kwa nini hakujui jamani, kila siku kugombanishwa wanawake, si atafute mmoja tu aoe. Wasema Diamond yule dogo anajua kucheza na stage. Hapo kaachana na Mungu kamia Man City. Kikweli Diamond ni habari nyingine, watasubiri sana, wataumia, watateseka. Ya Diamond Platnumz na Juma Lokole, acheni kumuumiza Zari. Wasema Zarina na Santana wanajua na Fantana wanajua kupiga pesa, wanajua kweli kweli. Wasema kwamba sina ushabiki nao wote, ila huyo Fantana ni mbaya kweli kweli. Wasema hapana, huyu dada akajaa na wivu wake, hata yeye mwenyewe huyo Fantana fake tu, kwani yeye ana kitu gani ambacho ni OG? Mimi Zari nimemwambia ukweli, kanifanyia makusudi, kani block, ila namwachia Fantana atuwakilishe vizuri. Wasema kwamba ila Fantana ni mbovu bana, yani miaka 25 sura ngumu, utafikiri miaka 40. Mwache Zari bana, bado ni mdogo, bado ni mrembo Zari the Boss Lady, tofauti na yeye. Wasema Juma Lokole mnapenda sana kuwaumiza watu, naye huyo bosi wenu ana tabia mbaya, kama wataka dinya mtu dinya tu kuliko kubuy attention kupitia kumdiss ex wake. Hapo amekosea sana, amekosea mno. Zari the Boss Lady ni mzuri kuliko huyo Fantana wenu. Ukweli lazima uzungumzwe, ukweli lazima uzungumzwe. Yaani hakuna kama Zari the Boss Lady. Mtasubiri sana, mtasubiri mno. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa kweli mambo yatakuwa ni hatari kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, na maoni gani? Weka comment yako hapo chini sio lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa share na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless tena.